Mbeya 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Mbeya 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Sioni kama sura zetu zinaonyesha ya kuwa tumekaribia nyumbani, hazionekani kuwa hivyo. Mbeya 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Mungu awabariki sana, na tumekuwa na kipindi kizuri sana. Na mama ametuambia kwamba kesho tutaendelea na kitu kinachoitwa mila potofu ambazo zinatakiwa kuachwa au
Naam. Ambazo zinatakiwa kuachwa au kufanyiwa marekebisho.
mila potofu kuhusiana na habari hizi ambazo mama amekuwa akituchukua kila siku mpaka leo.
Naam.
Tunapenda kutoa shukrani za pekee kwa watu ambao wanaendelea kutufuatilia, lakini wanaendelea kutupa taarifa ya kwamba wanatufuatilia kwa uzuri. Kumbuka matangazo haya, pamoja na kwamba unaweza kutupata moja kwa moja kupitia Star Religion, unaweza pia kutufuatilia kupitia YouTube Matendo ya Kanisa au Cock TV. Hata hivyo, unaweza kutupata pia moja kwa moja kuanzia saa 2 kamili usiku kupitia Rock FM 96.9. Lakini kama kwa namna moja ama nyingine umepitwa wewe ndugu msikilizaji, basi tune 106.5 Big Star Mbeya kuanzia saa 4 kamili usiku utakuwa unatupata kwa uzuri.
Big Star. Naam.
Tunaendelea kupata taarifa kutoka vituo mbalimbali na dada Eva, vipi huko?
Nina vituo hapa ambavyo navileta kwenu. Bila shaka unaendelea kututazama na utaendelea kujisikia mahali hapa tunapokuweka hewani. Tunaye Sara Sengele kutokea Nzovwe hapa jijini Mbeya, anasema anatupata vizuri. Lakini bila kusahau Lwamgasa Geita, Pastor Mugenyi anasema kwamba anaendelea kubarikiwa. Lakini Kidarati tuna Jerome Pilinga anasema watu zaidi ya 50 wanaendelea kutufuatilia katika mahubiri haya. Lakini kule Mpanda Katavi, Lushinde Chazi naye anasema anatupata kwa uzuri.
Taarifa nzuri sana hii, tunawashukuru sana. Kutoka Loliondo tunapata taarifa kwamba familia ya Bwana Mwita wao wanaendelea kutupata vizuri sana. Lakini Misuna SDA huko ni Singida, wao pia wanasema wanaendelea kutufuatilia kutokea katika kituo kilichoko pale kanisani. Mwalimu Sofia yeye anasema kwamba wanabarikiwa sana. Buselesele Geita, Clevery anasema wanabarikiwa sana na masomo ya kaya na familia. Wewe unabarikiwa na nini? Tafadhali usiache kutuma ujumbe mfupi kutuambia nini kinakubariki, waonaje, waendeleaje. Lakini unapoendelea kubarikiwa basi bariki na wengine. Kumbuka namba ya kutupa taarifa, kutuma ujumbe mfupi ama kutuma picha kutoka vituoni, unaweza kututumia kwa ujumbe huo kupitia namba 0620.
56 58 37. Lakini bila kusahau waweza pia kutupata kupitia Instagram. Andika Kito Mix, Kito Mix the one, Kito Mix the one, nawe utatupata kupitia hapo.
Tunapotoka hapo sasa tunaingia katika kipindi kinachofuata, ndoa na familia. Na leo tuna somo zuri sana linalosema
Siri ya ndoa yenye mafanikio.
siri ya ndoa yenye mafanikio. Wewe uwe mwanandoa, ndoa yako ina wiki moja, ina miezi miwili, ina miaka 7, bila shaka una uzoefu.
Naam.
Sasa siri ya ndoa yenye mafanikio, Mchungaji Ndigani Ngondo anakuja leo na somo hili zuri. Lakini kabla ya hapo, hebu tutanguliwe na ombi la ufunguzi, na kisha itakuja kwaya ya Ilemi. Wao watakuja na wimbo unaosema nikitazama hali ya dunia. Niwakaribisheni tunapofungua kwa ombi, kisha wimbo mzuri, na
Ombi analileta kaka Vedasto Chatila. Karibu.
Mungu awabariki.
Tusimame tupate kuomba. Baba mwema mtakatifu, Mungu wetu mkuu uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante sana kwa ajili ya kutupatia nafasi hii ya kuwa na afya njema. Jina lako likaweze kutukuzwa kwa sababu tunakuja kwako kwa wewe Mungu muumba. Jioni ya leo tunapoingia katika kujifunza mambo ya kaya na familia, Roho wako Mtakatifu kwa yule atakayenena katika siku ya leo na muweka mikononi mwako. Mungu Baba, uweze kutuongoza sisi sote kwa sababu wote ndio tunakuangalia wewe. Jina lako likaweze kutukuzwa. Tunajikabidhi kwako, kwani nimeweza kuomba katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Nikitazama hali ya dunia nafananisha na Sodoma, dhambi zake zilijaa kikombe, Mungu kasema
Sodoma kulikuwa na ndoa ya wanaume kwa wanaume. Sodoma kulikuwa na watu waliomdhihaki Mungu. Sodoma kulikuwa na watu waliopenda sana anasa. Niyaonapo hayo yatendeka, natambua kuwa Yesu anakuja.
Sodoma ile ilichomwa moto sababu ya dhambi ya ushoga, iweje leo yapigiwa kura? Je, wajifunza
Kitu gani? Sodoma kulikuwa na ndoa ya wanaume kwa wanaume. Sodoma kulikuwa na watu waliomdhihaki Mungu. Sodoma kulikuwa na watu waliopenda sana anasa. Niyaonapo hayo yatendeka, natambua kuwa Yesu anakuja. Sodoma kulikuwa na ndoa ya wanaume kwa wanaume. Sodoma kulikuwa na watu waliomdhihaki Mungu. Sodoma kulikuwa na watu waliopenda sana anasa. Niyaonapo hayo yatendeka, natambua kuwa Yesu anakuja.
Tuyaonapo yawe changamoto ya kutusogeza kwa Yesu, ili ajapo tuwe upande wake, tusiwe wale. Tuyaonapo yawe changamoto ya kutusogeza kwa Yesu, ili ajapo tuwe upande wake, tusiwe wale.
Sodoma kulikuwa na ndoa ya wanaume kwa wanaume. Sodoma kulikuwa na watu waliomdhihaki Mungu. Sodoma kulikuwa na watu waliopenda sana anasa. Niyaonapo hayo yatendeka, natambua kuwa Yesu anakuja.
Tumekaribia nyumbani. Mbeya 2019. Basi nawakaribisha tena katika kipindi cha pili baada ya kipindi cha kwanza ambacho Mama Tuli ameendelea kutupelekeza maisha ya ujasiriamali. Waibrania sura ya 13 fungu la 4 ndio fungu letu ambalo tutahitaji kuimaliza mkutano wote tukiwa tumelikariri. Ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Karibuni katika somo la leo. Jana tulikuwa tukijifunza habari za uwezo ambao Mungu amewapatia wanawake katika kuwezesha nyumba zao ziweze kuwa mahali pa furaha na amani. Tulijifunza kwamba uwezo wa wanawake katika swala zima la maneno, ambazo ni silaha pekee ya kusababisha nyumba yake iweze kuwa na furaha. Tuliona jana, tukaona wafalme mbalimbali na viongozi jinsi ambavyo mambo yaliweza kufanikiwa, jinsi mwanamke ambavyo alifanya kila linalowezekana ili kusababisha ndoa yake iweze kwenda vizuri. Leo tutakuwa na somo lingine tunakalojifunza siri ya ndoa yenye furaha. Siri ya ndoa yenye furaha. Hakuna kitu kibaya na cha huzuni kama kukosa furaha katika maisha ya ndoa, kwani nyumbani pa wanandoa ndio kituo cha maisha yao yote katika sayari hii au katika dunia hii. Kwa lazima mahali hapo tupahangaikie kadri inavyowezekana ili tuweze kuwa na furaha. Pakichafuka nyumbani au kukosa furaha, ndipo wengi wamekimbia na nyumba zao, na nyumba nyingi au wanandoa wengi wamepatikana kuwa mahali pamekosekana kuwa mahali pa amani na utulivu. Ili kila mmoja afurahie kuwepo muda wote, lazima tuzingatie mambo makuu manne ambayo nahitaji tujifunze jioni ya leo. Yapo mambo manne ambayo kila mwanandoa anahitaji kuyafahamu na kuishi kama yanavyoelekezwa na neno la Mwenyezi Mungu. Mambo manne ni ya muhimu. Neno la Mwenyezi Mungu halikutuacha tu tuishi kama tunavyotaka kwenye ndoa, na limetupatia maelekezo. Jambo la kwanza, ndoa ni mume mmoja na mke mmoja. Ndoa ni mume mmoja na mke mmoja. Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo 1 fungu la 27, neno la Mwenyezi Mungu linasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu aliumba mwanaume na mwanamke. Na baada ya kuumba mwanaume na mwanamke, ndipo Mungu alipoanzisha ndoa ya kwanza kama tulivyojifunza. Kwa hiyo ndoa ni mwanaume na mwanamke. Mungu alikuwa na uwezo wa kuumba wanawake zaidi ya wawili, watatu, wanne ili wawe wake za Adam, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo Mungu aliumba mke mmoja akamkabidhi kwa Adam, na Mungu alijua mke mmoja anatoshelezwa na mume mmoja, na hivyo pia mume mmoja anatoshelezwa na mke mmoja. Hiyo ni siri, lazima uifahamu. Usipoelewa utakuwa umekosea. Kwa hiyo jua kwamba ndoa inayoitwaje ndoa halali na inayokubalika mbele za Mwenyezi Mungu, sio mbele za wanadamu, mbele za Mwenyezi Mungu, ni mke mmoja na mume mmoja. Na haukuwa mpango wa Mungu kwamba mwanaume kuwa na mke zaidi ya mmoja. Hilo ni kosa na uvunjaji wa agizo la Mungu wetu wa mbinguni, kuwa na mke zaidi ya mmoja. Tutakapokuwa tunaendelea kujifunza, utaona mbele ya safari kwamba kuna mtu mmoja katika uzao wa Kaini aliyeanzisha uasi wa kuwa na mke zaidi ya mmoja, alikuwa anaitwa Lameki. Haukuwa mpango wa Mungu. Kwa hiyo ndoa, ili kuwa na mafanikio ya ndoa, ili kufurahia maisha na kuwa na kujua siri ya kuwa na ndoa njema katika maisha haya, zingatia kwamba ndoa ni mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Kwa hiyo wewe babu ulioa, mke ni huyo huyo na ulizike naye mpaka mwisho wa safari. Na wewe mama uliolewa, mume ni huyo huyo mpaka mwisho wa safari.
Kosa ambalo lilifanyika wakati wa gharika lilikuwa ni kosa wakati wa kizazi kile cha Nuhu, ilikuwa ni kosa la mke au kuwa na mke zaidi ya mmoja au mume zaidi ya mmoja. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 2 fungu la kwanza mpaka la 6, neno la Mwenyezi Mungu linasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Yaani wakaasi utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Yaani akiona akitaka 10, akitaka 6, akitaka wawili, vyovyote anavyotaka. Na Mungu akasema ulimwengu huu lazima niushughulikie, na wanadamu wote waliangamizwa, walizamishwa na kufukiwa na maji. Kwa hiyo mpango wa Mungu ni mume mmoja. Na tunaposoma kwenye Biblia, unapofuatilia kisa hiki cha wakati wa Nuhu, ni wanaume wanne tu na wanawake wanne waliokoka, waliofuata mpango halali wa Mwenyezi Mungu. Wote wenye mitara wote walifukiwa na maji. Kwa hiyo elewa hivyo kwamba Mungu aliangamiza kile kizazi cha kwanza, walipona wanawake wanne na wanaume wanne tu ndio waliopona. Maana walifuata mpango wa Mungu kwamba ndoa ni mke mmoja na mume mmoja. Kwa hiyo kulikuwa na watu wanne tu walioheshimu ndoa zao. Angalia kama wewe ndoa yako na iheshimu leo. Ni kweli unaweza ukawa na mke mmoja tunamuona kwa nyumba moja, lakini bado uko na vimada. Wewe ni mwasi tu kama waasi wengine. Usipofanya marekebisho unajiandaa kwenda jehanamu. Kwa lazima uhakikishe ni mke mmoja halisi, ni mume mmoja kweli. Tunayekuona naye ndiye huyo huyo. Maana tunaweza tukakuona unaishi na nyumba moja na mke huyo, kumbe naye mwingine ambaye wewe unakifahamu kimada hicho. Mungu hadanganywi, Mungu ni Mungu. Jambo la pili ambalo ni muhimu kulielewa. Kwa hiyo hilo zingatia, tutaendelea kuangalia mbele kwamba ndoa ni mume mmoja na mke mmoja na hakuna ziada. Na Mungu hakuumba mwanaume achangiwe au mwanamke achangiwe. Kila mmoja peke yake anajitegemea bila mwingine kusogelea sogelea. Huo ndio mpango wa Mwenyezi Mungu. Swala la pili, ndoa ni mahusiano ya mwili mmoja. Ndoa lazima muwe mwili mmoja. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mwanzo 2 fungu la 24. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Ndoa lazima muwe mwili mmoja. Maana yake nini kuwa mwili mmoja? Mungu alipokuwa anaumba mwanadamu, Mungu aliumba akaweka tamaa kwa mwanaume na akaweka tamaa kwa mwanamke. Tamaa hizo zenyewe ni mpango wa Mwenyezi Mungu, wala hazina shida. Yaani ndiye Mungu aliweka tamaa kwa mwanaume na tamaa kwa mwanamke, na ndio maana mwanaume na mwanamke wanavutana kama vile sumaku zinavyovutana vitu fulani. Na ndio maana ukiugusanisha, niliwaambia jana, mwanamke wewe uliyeolewa hakikisha uwe makini sana kumsogeza sogeza mume wako kwa wanawake wengine ambao sio wewe, maana cheche zinaweza kulipuka. Na hiyo haijalishi labda dawa na matatizo ya mwili, lakini wale wenye afya njema kabisa Mungu ameweka vitu vya aina hiyo, na hivyo vitu ni mbaraka. Yaani Mungu alipoweka tamaa kwa mwanaume na tamaa kwa mwanamke ni mbaraka kabisa. Na tamaa hiyo ndiyo inayofanya mume na mke wawe mwili mmoja. Kwa hiyo lazima wawe mwili mmoja. Huo ni mpango wa Mwenyezi Mungu na hakuna namna nyingine, ndivyo neno la Mwenyezi Mungu linavyosema. Na katika maisha tunayoishi kuna mahitaji makuu mawili ya binadamu. Mahitaji makuu mawili ya binadamu ni chakula na mavazi. Lakini kwenye ndoa pia kuna mahitaji maalum ambayo hayo ni ya muhimu na ni ya lazima. Kila mwanandoa lazima yafahamu. Ni akiwemo na hayo ambayo nimetaja. Hebu tuangalie. Kwa hiyo elewa kwamba mwanaume aliyeumbwa aliyo safi kabisa, Mungu aliweka kitu fulani ambacho kinahitaji mwanamke na mwanamke kinahitaji mwanaume. Hizo ni tamaa ambazo Mungu aliziweka. Zenyewe sio dhambi, ni rahisi kabisa ili mradi zikitumiwa vizuri. Hitaji la wanandoa ni mambo matatu. Samahani wale ambao huenda mko na shida kidogo, lakini kwa sababu nasoma neno la Mwenyezi Mungu naomba mnivumilie. Hitaji la ndoa ni mambo matatu ya muhimu. Naomba mnisikilize. Matatu. Ikiwa una Biblia andika, utasoma Biblia yako katika kitabu cha Kutoka 21 fungu la 10 na la 11. Mahitaji ya wanandoa yako matatu. Moja ni chakula. Hilo ni hitaji la kwanza kabisa. Lazima mule. Chakula, na ndio maana tunajifunza ujasiriamali. Chakula hakishuki kutoka mbinguni, kinapatikana kwa kufanya kazi siku 6. Jambo la pili ni mavazi. Imeeleza, nitasoma fungu hilo. Biblia inaposema mavazi, haina maana tu mavazi niliyovaa. Mavazi ni eneo pana, maana yake ni mahali, ni vitu vya kukustiri. Kwa mfano nyumba ni vazi. Mahali unapolala ni vazi, unapoishi ni vazi. Vitu vingine vyote hivyo vinajumlishwa kwenye neno moja, vazi, kwamba hilo ndio hitaji la wanandoa. Cha kwanza ni chakula, lakini jambo la pili ni vazi. Jambo la tatu ni ngono. Biblia inaeleza katika kitabu cha Kutoka, sikiliza nasoma, kwamba ikiwa ajitwalia mke mwingine chakula chake huyo. Kulikuwa na shida ya Waisraeli kidogo kwenda kinyume na utaratibu. Nabii Musa anaandika maneno haya, anaonyeshwa nguo zake huyo, anasema chakula chake huyo mke wake na nguo zake na ngono yake hatampunguzia. Kwamba mambo haya matatu hayafanyiki ndipo atoke aende bure. Kwa hiyo kama kuna ndoa mambo haya matatu haipo, hiyo sio ndoa. Lazima yawepo yote matatu. Chakula wanakula vizuri, wana afya nzuri, wanaishi vizuri, wana nyumba yao, wanavaa vizuri, alafu na ngono inafanyika vizuri. Hiyo ndio ndoa. Hapo nasema hii ni ndoa takatifu, na ndio inasababisha uwe mwili. Na hiyo ni ya wanandoa. Na ndio maana wale vijana ambao hamjaoa na kuolewa mnisikilize. Ninyi mna mambo mawili tu ya kufanya. Nyinyi ni kula na kuvaa na kulala usingizi. Full stop. Hiyo mnatuachia tuliooa na kuolewa. Ni neno la Mwenyezi Mungu. Na lazima tulifundishe watu waelewe. Sasa kuna vijana hawaelewi, hajaoa anaanza kurukia gari mbele, utapata shida. Ndoa, ngono ni ya waliooa peke yao, na ndivyo neno la Mungu linavyosema. Na hayo mambo hayatakiwi yapunguziwe, lazima yawepo mahitaji hayo, ni muhimu, kwa lazima uzingatie. Na hii ndiyo inasababisha mume na mke kuwa mwili mmoja. Ukiendelea Biblia katika kitabu kile cha, hebu tuendelee kidogo. Biblia inatoa maelekezo katika kitabu cha Korinto wa kwanza 7 fungu la kwanza mpaka la pili mpaka la 4. Biblia inasema hivi. Hii ni zawadi, zawadi takatifu kwa wanandoa. Ukisikia kitu kitakatifu kina mipaka yake na miko yake. Vitakatifu vyote vina miko, havifanywi ovyo ovyo. Na ndio maana wale ambao hamjaoa lazima muwe wapole. Hivyo vitu ni vya wenye ndoa pekee, ni vitakatifu. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 7 fungu la pili mpaka la 4, neno la Mwenyezi Mungu linasema, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Najua Biblia inavyoeleza vizuri. Nilianza sababu kwamba ni mwanamke na mwanaume, na pia Biblia inakazia hapa kwamba awe na wa kwake mwenyewe. Hatuchangiagi ndoa, hatuchangii. Mume, sikiliza Biblia inavyofuata fungu la 3. Mume na ampe mke haki yake, na hivyo hivyo mke na ampe mume haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wale tuliooa na kuolewa, kama mimi nimeoa na wewe uliyeolewa, yani jue kwamba mwenye mamlaka ya mwili ni mke wako. Yani kama mimi mwenye mamlaka na mwili huu ni mume wangu, ni mke wangu. Ndio ana mamlaka nao, sio wa kwangu huu. Ila nimemtunzia haki zake. Kwa hiyo lazima ufahamu. Kwa ndio maana unapotembea mama, lazima ujue kwamba umetunza haki za mtu fulani na lazima uziheshimu hizo haki. Na ndio maana zikianza kuingilia unakuta watu wameuana, wamenyongana. Anasema mtu ameua mke wake au ameua mume wake kwa sababu alianza kuruhusu zile haki watu wengine. Zile haki haziruhusiwi. Ndio zinafanya mume na mke kuwa mwili mmoja, zinatunzwa na mwenzake. Ndio maana Biblia inasema mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe, na hivyo hivyo mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe. Kila mmoja anamtunzia mwenzake haki zake. Kwa mwanandoa lazima ufahamu kwamba unatunza haki. Na ndio maana kwa wanandoa sasa tunapokuwa tunaoana, hizo haki ni mwenzako tu ndio mwenye mamlaka nazo, hakuna mwingine yoyote yule. Tutaangalia madhara yale ambayo yameendelea kutokea kwa wale ambao wameendelea. Ngono ni zawadi takatifu kwa wanandoa tu na si vinginevyo. Hukuza ukaribu, furaha, usalama na kuongeza jamii ya wanadamu Mungu akijalia. Hili la mwisho ni mpaka Mungu ajalie. Maana mnaweza msiongeze jamii ya wanadamu mkiwa na maana na watoto, hata kama bado mnaishi, bado ndoa inaendelea kuwa ndoa, hata kama haitakuwa na watoto. Maana watoto ni zawadi ya Mwenyezi Mungu. Maana wengine wanasema kila nikiwa lazima nizae. Sio lazima uzae. Sio lazima uzae. Tunayo mifano mingi kwenye Biblia ambayo walikuwa watu wa Mungu wanafurahi kabisa, wanaimba nyimbo, wanafurahia ndoa yao, ila hawana mtoto. Ndoa inaendelea kuwa ndoa hata kama haina watoto. Ndio maana watoto ni jamii ya wanadamu ambayo Mungu akiamua kutoa baraka. Kwa hiyo ndoa ni maunganiko ya mwanaume na mwanamke kama nilivyosema, na kila mmoja anatunza haki za mwenzake. Na Biblia ukiendelea fungu la 5 katika ile sema kila mmoja ahakikishe yuko huru kwa amani na furaha, vinginevyo usiolewe. Na ndio maana tunapofunga ndoa hakikisha kwamba usifikiri kwamba tunafunga ndoa kirahisi, ni mojawapo ya hiyo huduma inayoenda kuwafanya kuwa mwili mmoja. Hilo jambo ni la muhimu. Wanandoa lazima uzingatie na ulielewe unapoendelea kuishi. Na wale vijana wangu naendelea kuwasihi, hakikisheni kwamba mkisubiri mpaka siku ile tukiimba tukiwafungia ndoa, saizi acheni muwe waaminifu mkisubiria. Na unajua kitu kikiwa ukiwa mwaminifu unajiandaa kufurahia ndoa katika maisha yako. Jambo la tatu ambalo ni la muhimu zaidi, ndoa ni maisha yote, hakuna taraka. Hakuna kutengana. Hakuna kitu chochote kinachoweza kuwatenganisha wanandoa. Hata uwe na sababu nzuri kiasi gani, hazikubaliki ikiwa ni kinyume na Mwenyezi Mungu. Ndoa hakuna kutengana. Hakuna kabisa kutengana. Kuna watu wanaenda kutengana tengana, wanafukuza fukuza wake zao. Kuna uhatari mkubwa, mbingu hutaiona. Mathayo sura ya 15, 19 fungu la 5 mpaka la 6. Biblia inasema hivi. Huyu ni Yesu mwenyewe alienda kuulizwa, wana Waisraeli walimpeleka kuulizwa kwamba je, ni halali kumwacha mwanamke kwa kila sababu? Nilijaribu kueleza mwanzo kidogo. Yesu akamwambiaje?
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Huyu ni Yesu anakazia. Wewe angalia, Yesu mwenyewe anakazia mwili mmoja. Anafahamu. Ni zile sababu nilizozieleza. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliounganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa hiyo hakuna talaka. Yaani wewe uliyeoa na uliyeolewa, hakikisha mnatiana moyo mpaka mwisho wa safari. Mnatiana moyo kwamba mke wangu tusonge mbele, safari inaendelea. Mume wangu tusonge mbele. Changamoto, mabonde na milima yapo tunaposafiri, lakini tutafika salama ikiwa tumeendelea kumwalika Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Mungu anachukia taraka. Katika kitabu cha Malaki 2 fungu la 14 na la 16. Lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana Mungu amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda kwa hiana, ingawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Kuna watu wanatenda wake zao kwa hiana, anamfanyia hiana ili amwache. Hiyo dhambi utakuwa nayo mpaka umefanya toba. Maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye afunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu ili msitendane kwa hiana. Kwa hiyo watu wa Mungu, hakuna taraka katika maisha ya ndoa. Hilo lazima ulifahamu. Tumejifunza kwamba mahusiano ya ndoa ni mume na mke, mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, lakini hayo yazingatie. Katika swala hili la muhimu zaidi, onyo la Yesu katika kitabu cha Luka 16 fungu la 18, Biblia inasema hivi: kila amwachaye mkewe na kumwoa mke mwingine azini. Yaani wewe ukimpa talaka mke wako ukafukuza alafu kaoa mke mwingine, wewe ni mzinzi mpaka kaburini. Naye amuoaye aliyeachwa na mumewe azini. Kwa hiyo ikiwa unajidaidai tu kwamba mimi akileta mchezo nafukuza naoa mwingine, wewe wa mbingu hutaiona. Ndoa ina miko yake, maana ni takatifu. Vitu vitakatifu ni kama vile mtu ambavyo anasema kwamba mimi nadhani siku sio tatizo, naweza nikabadilisha ya kwanza nikaiweka ya tatu. Ni za Mungu ndiye aliyeweka. Ndivyo ilivyo na ndoa, usije ukabadilisha. Ndoa ni agizo la Mwenyezi Mungu. Sasa naomba unisikilize kidogo tunapoenda kumalizia, ingawa hatutamaliza, tutaendelea kesho sehemu ya pili. Zipo sababu ambazo mtu anaweza kuachana na mume wake au mke wake na akaoa au kuolewa tena, kama utaona zipo sababu. Sababu hizi ambazo mtu anaweza kuoa au kuolewa zinazoweza zikasababisha ukaoa au kuolewa tena na ndoa yako ikawa halali. Kwa lazima uhakikishe kwamba unazizingatia. Sababu ya kwanza, hatutaendelea, tutazimalizia kesho tutakapokuwa tukiendelea. Sababu ya kwanza ambayo mtu akioa au kuolewa tena atahesabika ndoa yake ni halali. Zipo sababu kadhaa. Sababu ya kwanza ni kifo. Mmoja anapokufa. Ikitokea mmoja amekufa, unaruhusiwa kuoa au kuolewa na ndoa yako ni halali kabisa. Mume wako amekufa kaamua, sio lazima pia, au mke wako amekufa kaamua kuoa, ndoa yako inaendelea kuwa halali, wewe sio mzinzi. Ila sio lazima, maana sio lazima ukifiwa uoe au uolewe. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7 fungu la 39, Biblia inasema hivi: mwanamke hufungwa maadamu mumewe yu hai, lakini ikiwa mume amefariki yu huru kuolewa na mtu yeyote amtakaye katika Bwana tu. Kwa hiyo ikiwa una mume anaishi ukamwacha ukaolewa na mwingine, wewe ni mzinzi. Utafunguliwa mpaka kifa, ndio una huru kabisa, vinginevyo hakuna. Ndio uone mkataba wa ndoa jinsi ulivyo. Katika kitabu cha Warumi 7 fungu la 2 mpaka la 3. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mumewe wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati anapokuwa hai mume, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi. Ila mume akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi tena ajapoolewa na mwanaume mwingine. Hiyo ni vice versa pia kwa mwanaume. Ndio maana tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura 25, Ibrahimu baada ya kufiwa na Sarai mkewe alioa mwanamke wa pili, alikuwa anaitwa Ketura, na akazaa naye watoto, kwa sababu ndoa yake iliendelea kuwa halali kabisa. Hilo ni jambo la muhimu ambalo lazima ulielewe vizuri katika maisha ya ndoa, kwamba hiyo ni sababu tosha ambayo ndoa yake itakuwa halali ikiwa mwenzako amekufa. Lakini basi kesho tutaendelea, kesho tutaendelea. Nipende kuwakaribisha tena kesho, tutaangalia sababu zingine tatu ili usije ukakosea, maana unaweza ukakosea ukazani umeoa uko salama na unaendelea kusali na unaimba nyimbo za Kristo, kumbe unajiandaa kwenda jehanamu, maana umevunja utaratibu wa ndoa. Lazima uweze kuwa makini kabisa, na ndio maana tupo hapa ili tuweze kujikumbusha jinsi Mungu alivyotoa miiko na maagizo ya ndoa. Wangapi wanatamani kwamba ningetamani ndoa yangu iweze kuwa yenye furaha katika maisha haya ili mwisho pia nifae kwa ajili ya uzima wa milele? Hebu nione mikono yao kwamba Mungu nisaidie, nataka nizingatie haya. Mungu aweze kuwabariki sana. Tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi ya pekee.
Unavyoendelea kutukumbusha miko na sheria na taratibu ulizoziweka za kuishi katika maisha ya ndoa. Tunafahamu kuwa ndoa ni takatifu tangu bustani ya Eden kabla mwanadamu hajatenda dhambi. Na baada ya dhambi kuingia, shetani ameendelea kuharibu ndoa ili watu wengi wazidi kukosa uzima wa milele. Lakini tupo kwa mikutano hii tukifunua siri zote na uwazi wote ili tujue jinsi ndoa ilivyo takatifu na unavyotaka tuweze kuishi kwayo, ili sisi na wake zetu na waume zetu tufae kwa ajili ya uzima wa milele. Tunaomba utubariki, tulete tena kesho kwa mafundisho mengine. Tunaomba kwa jina lako Yesu, amina.
Kutoka kituo kikuu na huko vituoni mbalimbali, naomba kuona mikono ya wangapi ambao wanaendelea kubarikiwa na masomo haya ya ndoa na familia. Oh, Mungu awabariki sana, mbarikiwe, mbarikiwe sana.
Mbarikiwe sana. Naam.
Kwa kikweli, kikweli kweli kabisa, haya masomo yamekuwa mbaraka mkubwa sana. Na Mungu ambariki Mchungaji Ndigani Ngondo kwa masomo haya, maana si tu kwa wanandoa, ile yanakwenda mpaka kwa sisi vijana wengine ambao bado hatujaingia kwenye ndoa, na tunaamini ya kwamba tutakapoingia kwenye ndoa basi tutakuwa na ndoa zenye mafanikio.
Naam.
Mungu utusaidie.
Amina.
Tunaendelea kupata taarifa kutoka vituoni, na hapa tu huyu ndugu Deborah Mwalongo kutoka Mbarali anasema watu zaidi ya 40 wanafuatilia mikutano hii kutokea hapo Mbarali, lakini kutokea Mafia. Hii ni habari njema sana. Kutokea Mafia wanasema wamefungua kituo kwenye stendi ya daladala na wanaendelea kufuatilia mikutano yetu. Mungu awabariki sana. Lakini Hezekia Mpinga kutoka Ipwani, huyu anatoka Ipwani.
Amina.
Ipwani ni Mbarali tena huko, anasema wanatufuatilia kwa uzuri. Je, kuna lolote huko?
Kipekee tuendelee kuwashukuru wadhamini ambao wanaendelea kutufanya tuwepo mahali hapa, tukianzia na kanisa la Waadventista wa Sabato Nyanda za Juu Kusini, lakini na mahali popote pale ambapo wanaendelea kutufuatilia, lakini bila kusahau chama cha ATAPE. Kumbuka ya kwamba chama hiki ni chama cha wajasiriamali na wanataaluma ndani ya kanisa, lakini kuna watu wa pekee ambao wanaendelea pia kutudhamini. Hii ni shule ya Mbeya Adventist Secondary School, lakini bila kusahau MAPS Mbeya Adventist Primary School.
Amen.
Mbarikiwe sana kwa kutufanya tuwepo mahali hapa, lakini bila kusahau
Ujumbe ni kwamba tu kama unampenda kijana wako, sehemu sahihi zaidi ya kumpatia elimu, si elimu tu ya kidunia hii, lakini elimu ya kiroho, ni Mbeya Adventist Primary School na Mbeya Adventist Secondary School.
no.
Kumbuka hii Mbeya Adventist Primary School ni English medium.
Yep.
Na wazazi hujisikia vizuri wanapoona vijana wao, good morning dad, good morning mom. Basi Mbeya Adventist Primary School ni sehemu sahihi kabisa ya kijana wako.
No.
Sabato ndilo somo la leo.
Ni somo la leo. Hotuba kuu kichwa hicho hapo, Sabato. Lakini nafikiri kabla ya kusikia hotuba hii tutamleta kwetu Mchungaji Alkado Kahigiro kwa ajili ya ombi pamoja na fungo, na mara ya hapo tutasikiliza kitu gani?
Naam. Wimbo mkuu wa mkutano, wimbo mkuu wa mkutano kutoka katika kwaya zetu kuu, kwaya zetu pendwa zitakuja, ambapo tutashirikiana wote kwa wimbo huu wa mkutano, Tumekaribia Nyumbani.
Wimbo mkuu.
Kwa sasa, hebu fungua Biblia yako, kamata daftari lako, notebook yako, na tuingie katika huduma hii.
Naam. Barikiwa.
Basi neno la Mungu linatoka kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 3 na ule mstari wa 20. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Nitarudia. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Basi niwasihi tuweze kusimama kwa ajili ya ombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Wewe uliyeko, uliyekuwako na utakayekuja milele na milele, wewe ndiwe Bwana. Tunakuja kwako tukiwa na mioyo ya shukurani, tukishukuru kwa kuwa umetuweka hai, ili ya kwamba tuweze kusikiliza neno la uzima ambalo mtumishi wako Mchungaji Kenani Mwasomola atasimama na kunena na umati wa watu walioko hapa na watu ambao wanatufuatilia katika vituo, katika majumba na maeneo mbalimbali, kupitia redio mbalimbali zinazorusha matangazo haya. Ninakusihi Mungu wa mbinguni ukakutane na kila mmoja wetu, utufundishe ili hatimaye tuweze kuandaliwa kuweza kuishi na wewe katika maisha ya umilele. Asante Yesu kwa kumetusikia, na asante kwa kuwa ahadi zako na amina na kweli, na asante kwa kuwa utasema nasi katika jioni hii ya leo kupitia mtumishi wako. Hivi ndivyo tuombavyo na kuamini kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen.